Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kuna video ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa sana upande wa TikTok kuanzia siku ya jana, ikimuonesha huyu ni mchungaji kutokea Michigan ambaye alifariki mwaka 2016 na kisha kurejea duniani kwa baadaye, yani kufufuka. Na kwenye hii video anatoa ushuhuda juu ya yale mambo ambayo alikutana nayo pale ambapo alifariki kwa mwaka 2016, ikiwemo kwenda kuzimu badala ya mbinguni licha ya mazuri ambayo aliyatenda hapa duniani. Kiongozi huyo wa kidini amefahamika kwa jina la Gerald Johnson, na kwenye video hii amesikika akisema kuwa alipofariki mwaka 2016 kwa matatizo ya moyo, alishangaa anaelekea kwenye njia ya kuzimu na kufika huko moja kwa moja badala ya mbinguni, licha kuwa ni mambo mengi mazuri tu ambayo aliyatenda hapa duniani, ikiwemo kuwasaidia watu na kuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii. Baadhi ya mambo ambayo ameweza kushare na ulimwengu kwenye hii video, pia amesema kuwa alivyoona viumbe vya ajabu sana ambavyo ni tofauti na wanadamu wa kawaida, watu ambao wanatembea kama wanyama wakiwa na miguu minne, lakini pia muonekano kama wa mbwa na wakiwa kama wamezingirwa ama kuwaka moto kwenye mwili mzima. Na mambo mengine pia ambayo aliyashuhudia ni kuwa aliona picha ambazo ni mbaya, ni za kutisha, ni moto na mambo mengine ambayo ni magumu hata kuyaelezea kutokana na kile ambacho alikiona, kutokana na kuwa ni vitu vya ajabu na si vya kawaida machoni pa mwanadamu. Jambo kubwa ambalo kwa sasa pia limeweza kuchukua nafasi ni madai ambayo alieleza kuwa licha ya magumu, mateso na maumivu ambayo aliyapitia kipindi ambacho alipokuwa kwa kuzimu, ni nyimbo ambazo alizisikia za mastaa wakubwa hapa ulimwenguni ambazo zilikuwa zikichezwa huko kuzimu na kuabudiwa pia na viumbe vya ajabu ambao wapo huko. Bwana Johnson anasema kuwa kazi za kimuziki ambazo alizisikia ni za msanii Rihanna, single ya Umbrella, lakini pia kazi za msanii aitwaye Bobby McFerrin, nyimbo zake mbili, yani Don't Worry pamoja na Be Happy, na kusema kuwa hizi ni kazi za kimuziki ambazo zinatumiwa huko kuzimu kwa ajili ya mateso. Johnson anasema kwamba kazi hizi, yani Umbrella ya msanii Rihanna na hizo kazi mbili za Bob McFerrin, kuwa waimbaji, yani mashetani hao huko kuzimu walikuwa wakiziperform, wakizitumbuiza, licha kuwa walikuwa wanazikosea, lakini ni kazi ambazo zilikuwa zinapelekea watu ambao wapo huko kuhisi maumivu zaidi. Johnson anasema kuwa lines ambazo zinapatikana kwenye kazi hizo za kimuziki ni kama zinahusishwa na mateso, hasa kwa vijana ambao katika kipindi ambacho walikuwa ulimwenguni walikuwa mtukuzi Mwenyezi Mungu. Anasema kuwa pale ambapo alipata nafasi ya kurejea ulimwenguni, yani kufufuka, alikuwa na hasira kubwa sana kwa kile ambacho alifanywa na Mwenyezi Mungu, yani kuwa licha kuwa aliyaishi matendo mazuri kwenye jamii na katika kipindi chote cha uhai wake, lakini kwenda kuzimu badala ya mbinguni, na kusema kwamba licha kuwa tayari amekwisha kusahau na kusamehe, lakini hatusahau kile ambacho alikipitia. Ni mengi ambayo Gerald Johnson, kiongozi huyu wa dini kutokea Michigan, ameyazungumza kwenye video hii ambayo kwa sasa pia ameweza kuchukua nafasi pakubwa sana, hasa kwa wimbo wa Umbrella wa msanii mkubwa ulimwenguni Rihanna kuweza kuhusisha ya kuwa unapigwa huko kuzimu. Sikia hapa, hii hapa ni SnS Management.
Hell, I was there. And I wouldn't wish that upon my worst enemy. I don't care what a person has done to me. I would never wish that on them. But for me, the way it went is that I thought that I was having a heart attack, and my spirit left my physical body, and I thought that I was going upward, but because I had thought I had done so much good in this lifetime and helped so many people and made so many decisions that were godly decisions. But as opposed to me going up, I went down. And I went literally into the center of the earth. And that's where hell is. Jesus even said that in the scriptures. He says, just as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a whale, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the belly of the earth, which is where hell is. The things that I saw were literally undescribable, and it just makes me emotional every time I talk about it. But it was one of the things that I saw that just blew me away was there's a man on all fours like a dog. He was burned from the crown of his head to the soles of his feet, and his eyes were bulging out. And what was worse than that is that he had a chain around his neck. So he was like a dog in hell. And what was even worse than that is that who was holding the chain? It was a demon holding the chain. And I knew, because their things are not, they're not said, they're known. It's like a telepathic communication. I knew that this demon was sent in this man's life to ride him from his childhood until the time that he died, because the demon knew that if I could stay in his life long enough on the earth, if I can keep getting him to not serve God and to make bad decisions on the earth, then I'll have power over him in hell, and he'll be a slave to me. So it's like twice a slave. It's like you're a slave on the earth to the things of the devil, and then in hell, you're really like a tormented dog slave.
And then there was another part that I experienced that just blew me away. It still baffles me to this day. If there was a section in hell where music was playing, and it was the same music that we hear on the earth, but as opposed to entertainers singing it, the music demons were singing it. And it was some of the same lyrics that we hear here. And then again, things, like I said, they're not, things are not telepathically, things are telepathically known there. I knew that on earth, a lot of the lyrics and the music and the songs are inspired by demons. So sometimes when people smoke to get high and to get lyrics and to get verses and rappers and all those things. So in a lot of music, people actually smoke to get high, to get verses and to get bars and to be hot and to be fresh and to get that swag. But when they open themselves up to a false high, it's like illegal access into the spirit realm. They actually come in contact with demons who give them lyrics for the purpose of controlling people on the earth. So here, music is for like to get over a breakup. Don't worry, be happy. I busted windows out your car, or under my umbrella or whatever. There, every lyric to every song is to torment you as to the fact that you didn't worship God through music when you were on the earth. So it's like, you had a chance to worship him in church and worship him at home and worship him through music, but you chose to worship Satan by repeating the lyrics that he inspired to come into the earth. So there's people there for that because music is very controlling. And I was angry with God because it's like, how did I do this much good? And I'm actually in hell. Well, I lifted up out of hell and I came back on the earth, and God began to speak to me. I actually saw the real Jesus. I saw him, and he began to speak to me, and he said, you have been secretly upset with the people that hurt you. You have been hoping that I would punish the people that hurt you. He said, these are not your people. These are my people. He says, I only want you to focus on the assignment that I'm giving you because I want to do something through you that the world hasn't seen. And so the root of it is that although I did good, I gave a lot to people. I did a whole lot of good things. The thing that I had in my heart was unforgiveness towards people who had did me wrong. Because a person that can't forgive is a person that's forgotten how much they have been forgiven of. So that's my experience with hell. Hell is a real place, and I don't believe that God doesn't send people to hell. People send themselves to hell. And whatever's still left inside of you that God has been trying to get out of you that you die with, that's going to determine where you go. God's going to want to know, did you learn to love well? Did you learn to forgive well? Did you serve me well? Did you do something greater than your life? Did you do anything that has eternal significance, or is everything selfish? So I thank God for the light. It was Jesus, because of that light, I won't see any more days in hell.